Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Na leo tunaendelea na kongamano letu. Kama tulivyosema, huu ni mwezi wa urejesho. Chukua Biblia yako, chukua kitabu chako. Aliye na Biblia afungue Esta sura ile ya 8 kuanzia ule mstari wa 5 hadi ule mstari wa 17. Biblia inasema, akasema mfalme akiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pake, na neno likionekana jema mbele ya mfalme, nami nikimpendeza machoni pake, iandikwe kuzitangua barua za Hamani bin Hamedata Mwagagi alizotunga na kuziandika ili kuangamiza Wayahudi walioko katika majimbo yote ya mfalme. Kwa maana niwezeje kuyaona mabaya yatakayowajia watu wangu, au niwezeje kuyatazama maangamizo ya jamaa zangu? Mfalme Ahasuero akawaambia Malkia Esta na Mordekai Myahudi kusema, tazama, nimekwisha kumpa Esta nyumba yake Hamani, naye mwenyewe wamekwisha kumtundika juu ya mti, kwa sababu aliwatia mikono Wayahudi. Basi waandikieni Wayahudi pia na vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme, mkatie muhuri kwa pete ya mfalme, hakuna awezaye kulitangua. Basi waandishi wa mfalme wakaitwa pale pale siku ya 23 ya mwezi wa 3, ndiyo mwezi wa Siwani, na kama vile Mordekai alivyoamuru, Wayahudi wakaandikiwa pamoja na maakida na maliwali na wakuu wa majimbo toka bara Hindi mpaka Kushi, majimbo 127, na kila jimbo kwa mwandiko wake, na kila taifa kwa lugha yake, na Wayahudi kwa mwandiko wao na kwa lugha yao. Akaandika kwa jina la mfalme Ahasuero na kutia muhuri kwa pete ya mfalme, akizipeleka barua kwa matarishi wamepanda farasi, wamepanda wanyama wepesi sana, waliotumika kwa huduma ya mfalme, ndio waliozaliwa katika zizi la mfalme. Katika barua hizo mfalme aliwaruhusu Wayahudi kukusanyika katika kila mji na kusimamia maisha yao, kuangamiza na kuua na kufisha jeshi lote la watu na jimbo watakaowaondokea, na wao na wadogo wao na wake zao, na kuyachukua mali yao kuwa nyara siku moja katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero, yani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari. Na kila andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote na kwa Wayahudi wote, wawe tayari siku ile ili kujilipiza kisasi juu ya adui zao. Matarishi wakaondoka wamepanda wanyama wepesi sana waliotumika kwa huduma ya mfalme, huku wakihimizwa na kusukumizwa kwa amri ya mfalme. Wakapigwa mbiu huko Shushani ngomeni. Naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme amevaa mavazi ya kifalme ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na joo ya kitani safi na rangi ya zambarau. Mji wa Shushani wakapaza sauti, wakashangilia. Ikawa nuru na furaha na shangwe na heshima kwa Wayahudi kwa kila jimbo na kila mji popote walipowasili amri ya mfalme na mbiu yake. Wayahudi wakapata furaha na shangwe, kalamu na ya sikukuu. Hata wengi wa watu wa nchi wakajifanya Wayahudi, kwa kuwa hofu ya Wayahudi iliwaangukia. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Wewe ndiye Baba mfalme wa uweza na nguvu. Wakati huu ni wakati wa baraka yako, wakati wa kuachilia nguvu yako juu yetu, kuturejeshea heshima. Neno hili Bwana ukalisikizishe kwa kila mmoja wetu apate kuelewa. Baba, wewe ni Mungu wa uweza, mfalme wa uweza na mamlaka, ukaonekane. Naiweka ibada hii mikononi mwako sasa. Tembea Bwana wa uzima katikati yetu, tukaione nuru yako na baraka yako. Watu wote tuseme amen. Mpe Bwana makofi kabisa. Tunapoongelea habari za urejesho, ukurasa wa 19 kwenye kitabu pale nimeandika nikasema, wako watu ambao wametuandikia nyaraka za mauti, nyaraka za kuzimu, nyaraka za kututushia heshima, nyaraka za kutuvua heshima yetu. Kisoma kitabu cha Esta sura ile ya 3 ule mstari wa 13, Biblia inasema kwamba hawa Wayahudi hawa waliandikiwa waraka, waraka wa kuwaua, waraka wa kuwafisha, waraka wa kuwanyang'anya heshima yao na utu wao. Lakini Biblia inasema watu hawa walipokwisha jua kwamba yako mambo mabaya, yako mambo mabaya yamekusudiwa juu yao, walichukua hatua ya kiimani ya kurejesha heshima yao. Kisoma Esta sura ya 4, Biblia inasema Wayahudi wakakusanyika, wakafanya maombi ya kufunga na kuomba. Narudia tena, wakafanya maombi ya kufunga na kuomba kwa muda wa siku 3. Unaposoma Esta sura ya 4, watu hawa wakaamua kufunga na kuomba ili kuweza kurejesha heshima yao. Kumbuka Mordekai ni mtu ambaye hakupewa heshima. Wameandikiwa sasa wanakwenda kuangamia. Biblia inanieleza wakafunga na kuomba, wakavaa magunia, wakasogea mbele za Bwana. Lengo lao ni kujirejeshea heshima yao ambao Hamani alikuwa amewavua. Haijalishi kwenye maisha yetu nani na nani wanapanga nini juu yetu, Bwana anasema katika neno lake, Zaburi 107 ule mstari wa 13 na wa 14, wakamlilia Bwana katika shida zao, naye akawaitikia. Na jioni ya leo Bwana anakwenda kutuitikia. Tabu zetu na shida zetu hazitakuwa juu yetu. Wale ambao walipanga kwamba wewe udhalilike, wewe mtu wa mateso, Kristo amedhihirishwa ili ayavunje makusudi ya kishetani. Twende Zaburi ya 33. Zaburi ya 33 ule mstari wa 10 na wa 11. Zaburi ya 33, Biblia inasema Bwana huyabatilisha, Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, mashauri ya waganga, mashauri ya wachawi, mashauri ya wakuchukiao. Bwana huyabatilisha, na leo atayabatilisha yale yaliyokusudiwa juu yako, leo atayabatilisha.
Yaliyopangwa na watu wabaya leo atayabatilisha. Yaliyopangwa na wakuchukiao, Biblia inasema Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatengua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele na milele, na makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Anayeelewa aseme amina kwa jina la Yesu. Watu hawa walitungiwa kusudi baya. Inawezekana na wewe kwenye maisha yako umetungiwa kusudi baya. Jioni ya leo Bwana alibatilishe hilo kusudi baya, halitatimia kwako, lisitimie kwa watoto wako, lisitimie kwa mme wako, lisitimie kwenye biashara yako. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Tunaposema urejesho, maana yake unarejeshewa hali yako ambayo Mungu alikusudia. Wako watu ambao wamejaribu kugeuza hiyo hali, lakini leo natangaza by power, by force, Bwana akurestore, Bwana akurejeshe, Bwana hayabatilishe yale makusudi mabaya. Anayenielewa aseme amina. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Biblia inasema hawa Wayahudi wakatoka wakavaa magunia kwa sababu kuna mtu amekusudia wafe. Walivaa magunia si kwa sababu walitaka. Biblia inasema wanyenyekevu Bwana atawainua. Juu yao kiliamuliwa kifo, juu yao yaliamuliwa mabaya, juu yao yaliamuliwa misiba. Biblia inasema wakavaa magunia kwa sababu Bwana yeye ndiye awezaye kugeuza mabaya. Biblia inasema walipoomba Bwana akawasikia. Nami naamini jioni ya leo Bwana anakwenda kutusikia. Zaburi ya 30 ule mstari wa 11 na 12. Biblia inasema utakapoomba Bwana atageuza matanga yako kuwa furaha, huzuni zako kuwa furaha. Anayenielewa kwanza hapo seme amina ya kueleweka. Biblia inasema aligeuza matanga yangu kuwa machezo, na alinivua gunia akanivisha furaha. Narudia leo, Bwana akuvue aibu yako, akuvishe heshima yako, akuvue magonjwa ulionayo, akuvishe afya njema, akuvue roho ya madeni, akuvishe roho ya utajiri. Hata kama watu wa kwenu hawajawahi kuwa na heshima, Bwana akupe heshima wewe, kwa sababu umeliita jina la Bwana. Paulo nisema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha. Maana yako ulinivua huzuni ukanivika furaha, ili utukufu wangu ukusifu wala usinyamaze. Ee Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema mipango ikapangwa, lakini Wayahudi wao wakajua hawana mfalme, hawana mtu wa kuwasaidia, wakamkimbilia Bwana. Na leo watakaomkimbilia Bwana, Bwana atawainua. Sema amina kwa jina la Yesu. Daudi anasema ile Zaburi ya 31 ule mstari wa kwanza, nimeukimbilia wewe Bwana. Nitakuuliza baadaye nimetaja mstari gani. Andika Zaburi ya 31 ule mstari wa kwanza. Biblia inasema nimeukimbilia wewe Bwana nisiaibike. Wako watu ambao walitaka tuaibike, lakini mimi na wewe tumemkimbilia Yesu. Na leo natangaza, hapana aibu juu yako, hapana aibu kwa watoto wako, hapana aibu kwenye ndoa yako, hapana aibu kwenye maisha yako. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu kwa Yesu. Daudi anasema ton ton ton. Daudi anasema nimeukimbilia wewe Bwana. Kumbe tunaye wa ukimbilia jioni ya leo. Nami narudia, bado sijakupata. Tunaye wa ukimbilia jioni ya leo, naye anaitwa Mfalme, naye anaitwa Jehova mwenye nguvu. Wayahudi wakamkimbilia Bwana wakati Hamani anaandaa vitanzi, wakati Hamani anaandaa wauaji, wao wanamuita Bwana, wanamwambia Bwana, tumeukimbilia sisi, hatutakufa bali tutaishi. Na jioni ya leo, kataa kufa ili upate kuishi, kataa ulevi ili upate kuokolewa, kataa mabaya ili upate kuinuka. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali kalama ya Mungu ni uzima wa milele. Badala ya kukimbilia baa, sasa tunamkimbilia Bwana wa mabwana. Baada ya kwenda kwa waganga, tunamkimbilia Bwana wa mabwana. Badala ya kwenda njia panda, tunamkimbilia Bwana wa mabwana. Yeye aliyetangaza imekwisha, nami leo natangaza aibu yake imekwisha, magonjwa yako yamekwisha, taabu zako zimekwisha, kwa sababu tunaye atakayetuvua misiba, anayetuvua sanda, anayetuvua magonjwa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kama unanielewa pale kwenye kona, sema amina yenye nguvu. Zaburi ya 31 anasema nimeukimbilia Bwana. We mama, wakati wa shida unamkimbilia nani? We kijana, wakati wa shida unamkimbilia nani? Jioni ya leo nataka nikufundishe, wakati wanadamu wanapanga mabaya, wakati wanadamu wanapanga aibu, wala usihangaike nao. Piga magoti mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimeukimbilia wewe nisiaibike, nimeukimbilia wewe nisiangamie. Utamuona Bwana akitenda zaidi ya tarajio. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Daudi akasema, nimeukimbilia e Bwana nisiaibike. Maana yake kuna aibu alikuwa anaiona inayajia maisha yake. Wako watu wana haki zao. Isaya 54:14 Biblia inasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na kuonewa. Nasema utakuwa mbali na kuonea, nasema utakuwa mbali na kuonewa. Waliokuonea leo watapata cha moto mchana peupe, watapata cha moto wakiwa wamelala kwenye vitanda vyao, watapata cha moto pamoja na matunguli yao, kwa sababu Bwana anasema hapana, hapana silaha itakayofanyika juu yako ikafanikiwa. Acha waroge, hawatafanikiwa. Acha watambike, hawatafanikiwa. Warukeruke uchi, hawatafanikiwa. Silaha zao zimeharibiwa, mipango yao imeharibiwa. Nasema imeharibiwa. Waliosema dada hautakwenda, watakuona unakwenda. Waliosema Mordekai hatapanda cheo, pokea cheo chako. Walisema usiwepo, watakuona sana. Nasema watakuona sana kwenye education yako, utakuwa kichwa wala sio mkia, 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 wala sio mkia. Dada, tuliza kichwa chako, wala sio mkia, wala sio mkia. Sema amina yenye nguvu kwa Yesu Kristo. Tunaposema urejesho, haturejeshi tumelala. Hapa ni ana kwa ana. Wakiweka vigoda tunaweka kigoda, wakiweka mkeka tutaweka mkeka, wakienda chini tunakwenda nao, wakiingia angani hapo ndo wameumia, wakipaa juu kabisa huko ndo wamekwenda kuanguka. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa haki yako Mungu niokoe, kwa haki ya Bwana uokolewe. Lazima utende haki ndipo upate privilege za haki. Mordekai hakuinuliwa kwa sababu alikuwa Myahudi, aliinuliwa kwa sababu alikuwa analitaja jina la Bwana kwa haki. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Narudia, sema amina kwa jina la Yesu. Narudia tena, sema amen kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Daudi anaomba, anasema utege sikio lako uniokoe ima. Uwe mwamba, uwe mwamba, uwe kwangu mwamba na wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Wewe ndiwe genge langu na ngome yangu. Kwa ajili ya jina lako uniongoze na unichunge. Utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri. Hapa kuna watu mlisha nasa, Waliweka nyavu, waliwategea njia panda, waliwategea njia panda. Nasema waliwategea njia panda, nasema waliwategea njia panda. Leo hatutakwenda njia panda, tunakwenda kwenye njia ya kweli na uzima. Kila mtego waliokutegea leo nateguka, leo nateguka. Nasema leo nateguka, nasema leo nateguka. Bado kuna mmoja hajajielewa. Nasema leo mitego yao inateguka. Halo. Walitega miguu yako, walitega ndoa yako, walitega maisha yako. Wengine mmeingia kwenye ibada leo mkiwa reja reja, sasa natangaza mnaondoka jumla jumla, mkiwa na upako, mkiwa na upako, mkiwa na baraka. Hakuna cha reja reja. Hata kama umekuja shingo upande, leo nyosha shingo. Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya, haleluya. Daudi anaomba, anamwambia Bwana, utanitoa katika wavu. Nami nakuombea leo, toka kwenye wavu, wavu wa kichawi, wavu wa kiganga, wavu wa kiganga, wavu wa kichawi. Leo huo wavu leo unatoka, kwa sababu Kristo Yesu yuko tayari kutoa. Anasema mikononi mwako naiweka roho yangu, naiweka roho yangu, umenikomboa e Bwana Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema Esther walipokwisha fanya maombi, wakaamua sasa wanataka warejeshe heshima yao. Jambo la kwanza walilolifanya baada ya maombi, walichukua hatua. Maana yake na wewe jioni ya leo chukua hatua. Nani ameshikilia heshima yako? Nani ameshikilia ndoa yako? Hatua ya kwanza, nenda kadai haki yako. Esther na Mordekai walikwenda kwa Ahasuero kudai. Isaya 42:21 hadi 23. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Maana yake kama umeibiwa lazima udai. Narudia, kama heshima yako imechukuliwa lazima udai. Na njia ya kudai ni kukimbilia kwa Bwana. Lakini lazima uchukue hatua. Esther na Mordekai wakamwendea mfalme wakadai. Maana yake jioni ya leo tunayo nafasi ya kudai. Walificha cheo chako. Usipokwenda kudai nafasi yako, maana yake utaipata. Na ukitaka uipate lazima muendee yule indoza, yule mtoa nafasi, mwambie nadai haki yangu. Sema amina kwa jina la Yesu. Ili uelewe vizuri, twende Injili ya Luka sura ya 18. Biblia Yesu anasema halikuwepo mtu dhalimu, mtu asiyemcha Mungu, mtu dhulumati, mtu anayekandamiza watu wengine. Nipo kwenye kipengele cha urejesho. Yule mama akamwendea mfalme, akamwendea yule akida, akamwambia nirudishie mali yangu. Biblia inaeleza kila alipodai alipuuzwa. Inawezekana hata wewe unapuuzwa. Jioni ya leo wakupuuzao, nataka nitangaze watakusikiliza. Esther alipuuzwa siku 30. Lakini Biblia inasema walipofunga, yule ambaye alikuwa asikilizwi sasa akaanza kusikilizwa. Tusome Isaya 42 ule mstari 21. Anasema mahali hapa, Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiazimisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kwa tuliposoma Esther sura ya 8 Uliona hao watu wanamwendea mfalme. Esta anamwambia siko tayari kuona watu wangu wakifa. Maana yake anakwenda kudai haki, haki ya watu wake kutokufa. Na we mama, dai haki yako leo, kataa kufa, kataa aibu, omba heshima ije kwako na kwa uzao wako, omba. Wayahudi hawa wangenyamaza, Biblia inaeleza waziwazi wasingepata nafasi. Lakini maandiko yanasema wakati Wayahudi wanaomba, twende Esta sura ya 6 kwenye kitabu chako ukurasa wa 11. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru kiletwe kitabu cha maandiko, maana yake yaletwe mafaili, naye yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigithana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikononi mfalme Ahasuero. Mfalme Ahasuero akauliza, ni heshima gani? Ni heshima gani? Au jaa gani? Au baya gani Mordekai alifanyiwa kwa ajili ya haya? Maana yake Mordekai hakupewa heshima wala kufanyiwa baya. Watumwa wa mfalme waliohudumu wakamwambia hakuna alichofanyiziwa. Mfalme akasema, yuko nani bewani? Ikawa Hamani ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyoweka tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama bewani. Mfalme akasema na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Tunaongelea kurejeshewa heshima. Sikiliza maandiko vizuri. Inawezekana kazini kwako bosi anapenda upewe heshima. Inawezekana kwenye maisha yako Mungu ameshaachia heshima yako, lakini aliyezuia heshima hii si mtu wa kawaida, ni mtu aliyetegemea ndumba, ni mtu aliyetegemea uchawi. Sasa amezuia mfalme, sasa yale maombi yamemgeuza. Anaanza kuuliza huyu mfalme ambaye anapenda kumheshimu kuliko. Basi Hamani akawaza moyoni, akajua kwenye ufalme wote hakuna kama yeye anayeheshimiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hamani akasema moyoni, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu aletewe mavazi ya kijani ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme upenda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu, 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 na kumkaribisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mjini, kupiga mbiu mbele yake, kusema hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika hayo uliyoyasema. Ndipo niko kurasa 13 kwenye kitabu. Ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi ya farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba. Sema amen. Waliokusudia msiba wataondoka na misiba wao.
Akaondoka akaenda nyumbani na msiba na kichwa chake kimefunikwa. Basi Hamani akawasimulia Zeresh mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wenye hekima na Zeresh mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni uzao wa Wayahudi, wewe hautamuweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Hata walipokuwa katika kusema hayo, wasimamizi wa nyumba ya mfalme wakafika, wakamuhimiza kumleta Hamani katika kalamu ile aliyoiandaa Esther. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Nisikilize kwa dakika chache zilizobaki. Tunapoongea kurejesha, kama utakaa mkao wa kufa kweli utakufa, lakini ukikaa mkao wa imani, hakuna awezaye kukuvua heshima yako. Wako watu mko stranded, wako watu mko vile vile, kama mnapiga mark time ni kwa sababu matatizo yalipokuja hamkuyafanya kuwa daraja. Unapokabiliana na watu kazini, unapokabiliana na watu kwenye huduma, unapokabiliana na watu kwenye maisha, ama kwenye akili yako kuna watu humo, jambo la msingi yageuze matatizo yawe daraja la kwenda mbele. Sema amina kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi. Mahali hapa tunaona wakati waraka umeshaandikwa kwamba tarehe 13 mwezi wa 12 watu hao wanauawa. Wao hawakushughulika na kuuawa, walishughulika na Mungu awezaye kuwaokoa wasife. Na jioni ya leo yuko awezaye kuokoa usife. Mkimbilie huyo, mkimbilie huyo, mkimbilie huyo, wala hautaaibika. Sema amina. Biblia inasema walipoomba mambo yakabadilika. Siku ambayo Hamani anapanga naenda kuomba kibali kumtundika Mordekai, ndiyo siku ya Mordekai kurejeshewa heshima yake. Maana yake usikate tamaa, hata kama mambo yamegarambuka, yaache yagarambuke. Biblia inasema Mungu wetu hachelewi wala hawai, ndiyo yake na ndiwe ndiyo, na hapana yake ni hapana. Hesabu 23:19. Biblia inasema Mungu si mtu hata aseme uongo. Wanadamu wanaweza kubadilika, wakakuahidi wanawasifanye, wakapanga na wasitende, lakini si Jehova mwenye nguvu. Yeye akisema lazima itimie. Narudia tena, yeye akisema Mungu lazima itimie. Na leo ninasema heshima yako pokea, inarejea. Kama unataka heshima, chapa makofi kwa Yesu Kristo mwenye heshima akupe heshima. Nisikilize nikueleze. Yule punda ambaye Yesu alimpanda na kwenda kwenye mlima wa Mizeituni kuingia Yerusalemu, alikuwa jina lake anaitwa punda. Hajawahi kutandikiwa hata mkeka, lakini kwa sababu siku ile alimbeba mwenye heshima, alimbeba mfalme wa wafalme. Biblia inasema akina mama walivua kanga wakatandika mbele yake. Ye, watu hawajaelewa bado. Yule punda kwa sababu alimbeba yule mwenye heshima, Siku ile alitembea kwenye kapeti na watu wanapunga matawi, wanasema hosana mwana wa Daudi, hosana mbarikiwa, hosana unayekuja. Nami nataka nikwambie, kwa sababu umembeba Yesu my God, kwa sababu umembeba Yesu my God, kwa sababu umembeba Yesu my God, haijalishi kabila lako, haijalishi ukoo wako, haijalishi baba yako, haijalishi mama yako ni nani, kwa sababu umembeba mwenye heshima. Jioni ya leo heshima yako hawatarara paka umepandishwa cheo, hawatalala paka heshima yake imerejea, hawatalala paka uzao wako umeinuliwa, hawatarara. Cheo cha Mordekai kililaliwa. Walipoomba, Biblia inasema mfalme hakulala. Nami natangaza walioshikilia cheo chako hawatarara, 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 hawatarara. Waliokusudiwa hawatarara mpaka jibu lako limepatikana. Pokea jibu lako leo. Biblia inasema hawakulala, na Mungu wetu alali, na Mungu wetu alali, na Mungu wako alali. Wangapi wanataka wasilale walioshikilia nafasi yako? Mpe Bwana makofi ya shangwe. Biblia inasema wakati wanafikiria kwamba bado wamekushikilia, kumbe umeshafunguliwa. Hamani wakati anaingia kwa mfalme alijua bado Mordekai ni mtu duni. Kumbe usiku ule Mordekai kwenye maombi alishapandishwa cheo, na tangaza kesho kazini kwako hautaingia kama mtu wa kawaida, utaingia umeshapandishwa cheo, umeshapandishwa cheo. Bado kutangaza, pokea heshima yako iliyofichwa miaka na miaka, pokea ndoa yako iliyozuiwa miaka na miaka, pokea maendeleo yako yaliyokamatwa miaka na miaka, pokea nafasi yako iliyofichwa miaka na miaka. Leo Bwana ameachilia, hata nani ainuke, hata anguka mbele yako, hata anguka mchawi, hata anguka mganga, wataanguka wakutesao. Bwana anakwenda kuteta nao wanaokuteta, anakwenda kupigana nao waliopigana nawe, watarudishwa nyuma, hata kama wataki. Wakati wanarudi nyuma, wewe utakuwa unakwenda mbele. Wakati wao wanarudi nyuma, wewe unapanda daraja. Pokea heshima yako kwa jina la Yesu. Yasiyowezekana sasa yanawezekana. Hamani akaambiwa yuko mtu ambaye mfalme anapenda kumheshimu. Inawezekana mama ulikuwa hujajielewa. Yohana 15, Yesu anasema nyinyi ni mzabibu wa kweli, nyinyi ni matawi yangu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Akaaye ndani mwangu nami nitakaa ndani mwake, na yule nitakaa kaa ndani mwake, Biblia inasema atazaa sana, na wewe utazaa sana. Kwenye biashara utazaa sana, kwenye ndoa utazaa sana, kwenye elimu utazaa sana, kwenye huduma yako utazaa sana. By power, by force, sema amina. Hapana utasa, hapana uganga, hapana uchawi, hapana mapepo, hapana majini, hapana laana ukaa juu yako. Pokea utakaso kwa damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema Hamani aliandaa mti ili amtundike mtu wa Mungu. Acha waandae makaburi. Nasema acha waandae makaburi yao. Narudia tena, kuna watu hawaelewi. Nasema acha waandae makaburi yao, watakwenda kuzikwa wao. Biblia inasema waliochimba shimo wataingia wao, wakati wewe unainuliwa. Wala usipate wasiwasi, wakulao lazima waliwe, waliosema ufe wafe wao. Pokea uzima kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Mordekai heshima yake ilidhulumiwa, akakaa kwenye mlango kama bawabu tu. Kumbe alistahili kuwa mheshimiwa.
Kuna watu leo na watu wa milangoni mnakwenda kukaa na wafalme. Biblia inasema Bwana umuinua mnyonge. Umefanywa mnyonge, sasa unakwenda kuwa very strong. Ya kale tazama yanakwenda kupita. Akaambiwa Hamani, akataja mazawadi makubwa kubwa, akataja vyeo vikubwa vikubwa ambavyo watu wanavishikilia, kumbe ni vya kwako, lakini watu wamekunyang'anya. Today, leo Mungu akurejeshe. Mpe Bwana furaha na amani kabisa. Kuna mtu mmoja hujajielewa, lakini nataka nikwambie, ulinyang'anywa biashara, ulinyang'anywa position, ulinyang'anywa kampuni, ulinyang'anywa umiliki. Leo Bwana ananiambia miliki yako inarejea kwenye mikono yako. Pokea kwa jina la Yesu. Maisha unayoyapitia yenye maumivu leo yamefika mwisho. Yule yule mtesi ndiye atafanyika daraja lako la kuinuliwa. Haman alitaka Mordekai amuinamie, Mordekai hakuinama. Akasema kwa sababu hainami, ngoja nimuue. Kuna watu wanasema ngoja tukuue. Wanataka waue watoto wako. Wengine wanataka waue mume wako ama mke wako, waone utakavyoteseka. Hateseki mtu na wala afi mtu. Hafi mtu. Kataa kufa, hautakufa. Zaburi 127 mstari wa kwanza anasema Bwana hasipo ujenga mji, wale waujengao wanafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, wale waulindao wanakesha bure. Kwa sababu wewe una Bwana, unajenga na Bwana, unalinda na Bwana, you are protected. Makofi kwa Yesu. Wao wana hasara kwa sababu wameshindana na wewe. Jioni ya leo watu hawa kina Esther wakaenda, Mordekai akapandishwa cheo ghafla binivu. Hayakuwepo maandalizi, lakini Mungu alishaandaa. Na wewe hauhitaji maandalizi, Mungu amesha kuandaa. Ujumbe huu ni wa kuandaa kupokea mambo makubwa. Ulivyotembea umeinama, imetosha. Umetembea kama mtu sieleweka, hata kufua inakuwa tabu, kafue nguo. Cheo chako kimeshaachiliwa. Sema amina. Ninavyoongea hivi katika roho, kuna mtu aliwekewa mpaka makufuri ya kichawi. Naliona kufuri katika ulimwengu wa roho. Wakaweka kufuri kwenye maisha yako ya ndoa, wakaweka makufuri kwenye maisha yako ya kiroho na kimwili. Wakasema huyu tumemfunga hatatoka, na aliyekufunga kafa na ufunguo. Leo yuko aliyeshinda kifo na mauti, naye anasema ninazo funguo, ninazo funguo, ninazo funguo. Natangaza leo ninazo funguo baba, ninazo funguo mama. Ufunuo 1:18, Yesu anasema nalikuwa nimekufa, sasa ni hai, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Lolote utakalofungua leo litafunguliwa. Nami nafungua ndoa yako, nami nafungua cheo chako, nami nafungua biashara yako, nami nafungua watoto wako, nami nafungua kazi yako, nami nafungua huduma yako. Kilichokufa hakitakufa tena. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Hata kama aliyekufunga kaondoka na funguo, leo tunazo funguo. Jina la Yesu leo lifungue ndoa yako. Jina la Yesu leo lifungue watoto wako. Jina la Yesu leo lifungue cheo chako. Jina la Yesu leo lifungue roho yako.
Wakati watu wanatarajia upatwe aibu, Esta alikataa akasema siko tayari. Nami siko tayari jioni ya leo kuona aibu yako, kuona msiba wako, kuona tabu zako. Bwana akurejeshe furaha na heshima ndani ya ndoa yako. Bwana akurejeshe furaha na heshima kwenye elimu yako. Bwana akurejeshe furaha na heshima utokapo na uingiapo. Bwana akurejeshe furaha na heshima kwenye maisha yako ya kiroho. Oh, mwaka 2020 ni mwaka wa urejesho. Pokea furaha yako, pokea furaha yako, pokea furaha yako. Nasema pokea furaha yako. Walikuminya sana, sasa unatanuka sana. Walikukandamiza sana, sasa utainuka sana. Walikunyonga sana, sasa utapumua sana. Hapana uchawi, hapana uganga utakaosimama tena juu yako. Wewe ni Mordekai, uzao wa Wayahudi, uzao wa Ibrahimu. Walioinuka juu yako kuanguka wataanguka, wachawi wataanguka, waganga wataanguka, wafuga majini wataanguka, wakutesao wataanguka, wanaokuchukia wanaanguka. Na waona wanaanguka, na waona wanaanguka, na waona wanaanguka, na waona wanaanguka, na mairizi yao yanaanguka, na majini yao yanaanguka, na mbuzi wao wanaanguka, kafara zao zinaanguka, matangazo yao yanaanguka. Oh, ni wakati wa kuinuliwa. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Mwambie jirani yako habari ndiyo hiyo. Kaa mkao wa kupokea furaha. Hilo ndilo neno la Bwana. Hebu shika kichwa chako, pangusa. Sema, Bwana Yesu, mawazo yangu, fikira zangu zibadilike. Mimi ni mheshimiwa. Makofi. Sikiliza, hata kama watu hawajapiga makofi, wewe jipigie makofi. Wewe ni mheshimiwa. Jishangilie mama, jishangilie dada. Unakubalika mbinguni na duniani, unakubalika kwa malaika wa Bwana, unakubalika kwa watumishi wa Bwana. Wewe unakubalika. Jishangilie leo, kwa sababu jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Cheo chako pokea sasa, heshima yako pokea sasa, furaha yako pokea sasa, vigeregere vyako pokea sasa, vigeregere vyako pokea sasa. Umelia sana, sasa ya tu. Wakikwambia una Mungu, waambie acha umbea, Mungu ni naye. Mwenye kipimo cha kwamba wewe ni mheshimiwa ni wewe mwenyewe. Kesho pigilia nguo yako nzuri, tembea kwa mikogo. Watu wanauliza unakwenda wapi, waambie endelea kuuliza, mtaona wakati narejea. Nitarudi na furaha, nitarudi na vigeregere, sitarudi na msiba, sitarudi na msiba, sitarudi na msiba. Hamani alirudi na msiba, wewe unakwenda na furaha, wewe utakwenda na furaha, wewe utakwenda na furaha. Maadui zako vichwa vyao vitabeba misiba. Walitarajia kutokuona, watakuona sana. Walitarajia unyonyoke, watashangaa unanenepa. Walitarajia usihubiri, watakuta unatangaza habari njema. Watauliza imekuwaje, tuliye mloga bado yupo? Waambie tupo, waambie nipo. Tunawaambia bye bye mateso, bye bye vilio, bye bye magonjwa, bye bye sarau, bye bye kebei, bye bye. Sasa tunainuka, bye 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 bye. Waambie kwa heri. Kama ni ulevi, kwa heri. Kama ni uzinzi, kwa heri.
Watu wanataka wasikie wewe ni malaya, waambie mtasubiri sana, sitakuwa kahaba, sitakuwa mlevi, sitakuwa malaya. Heshima yangu ni utakatifu wangu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Oh, mbona watoto wake hawabebi mimba kama wa kwetu? Haya, beba nyinyi, sisi hatubebi. Haleluya, Bwana asifiwe. Nimemaliza. Matatizo ni daraja. Nasema matatizo yawe daraja, yasikuhuzunishe. Kuna mlango wa kutokea. Na leo tumejipanga kuhakikisha kwamba unatoka by power, by force, lazima utoke.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.